Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Lungu, Rais wa Zambia, waheshimiwa mawaziri mliopo wa Tanzania na Zambia, waheshimiwa wananchi sana mliopo hapa, ninajua mnaelewa elewa kidogo Kiswahili. Mnanielewa elewa kidogo? Nimeona nitumie Kiswahili kwa sababu ni lugha inazungumzwa na ndugu zenu wa Tanzania. Kiingereza kinazungumzwa kilomita nyingi sana kutoka hapa. Mnanikubalia? Wangapi wananikubalia ndugu zangu? Zambia oye! Ndugu zangu wananchi mlioko hapa, kwanza ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Edgar Lungu kwa kuniwezesha kufika hapa mahali pazuri sana kuja kuzungumza na ninyi. Asanteni sana.
First of all, I want to use this occasion to express my gratitude to His Excellency President Edgar Lungu for allowing me to come, which is a beautiful place.
Nimefurahi kwanza kwa mapokezi makubwa sana. Asanteni sana, asanteni sana.
I'm also grateful for the warm reception that you have afforded to me. I thank you.
Kusema ninyi mnafahamu sana Kiingereza. Sasa huyo nafuu angekuwa na tafasiri kwa lugha yenu, sio Kiingereza. Kwa sababu kama ni Kiingereza na mimi naweza nikazungumza Kiingereza hapa. Kwa hiyo azungumze kwa lugha yenu ambayo mnaisikia.
Ati mwe watata na mayo nani nyene kulonda mvwange na manyi kuvange chizungu ngasuinyana ndi mbalanda kuti mwemwe twivwane na mwemwe.
Hapo sasa safi. Nimesikia na mwemwe, maana yake ni pamoja na ninyi.
Tuliponga na mwemwe.
Ndio uzuri wa lugha za Kibantu. Ndugu zangu wananchi wa hapa, leo tulikuwa na shughuli moja.
Acho. No, His Excellency wanted Namwanga also to be.
Si mnanisikia Kiswahili? Basi mwambie akae pembeni kama
Ila mheshimiwa na nikuza kwa kumutatie.
aha. Leo nimefurahi sana. Tumefanya kazi kubwa sana na rafiki yangu Mheshimiwa Rais Lungu.
Bakateka ba Tanzania na batema sana pamilimo babomba na balongo.
Kazi yenyewe ni ya kufungua one stop border, ambapo siku za nyuma palikuwa na matatizo sana na kutokurahisisha masuala ya biashara kati ya Zambia na Tanzania.
Na batemwa sana Tanzania na Zambia pakweba ati imyendele ya paboda ikefyeko file yali akale.
Ninyi mnajua wamekukataa bwana, nenda ukakae pembeni huko. Unawachelewesha, nenda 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 huko. Hawa wanafahamu, wanafanya biashara kila siku kwenda pale Tunduma, si ndio? Wako wengine wana wachumba zao kule Tunduma, nasema uongo? Wako wengine wana washikaji zao kule, nasema uongo? Kwa hiyo wao wanazungumza Kiswahili na wanasikilizana vizuri. Na mapenzi hayana lugha, ni matendo, nasema uongo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi, tumekuja kazi pale. Lengo la hiyo One Stop Center ni kuhakikisha tunarahisisha biashara kati ya Tanzania na Zambia. Tumechelewa siku nyingi. Mtu anatoka hapa na Konde anataka kwenda kufanya biashara pale, anasumbuliwa, anakaa masaa 5 mpaka 6 ndipo anavuka.
Mtu mwingine anatoka kule anataka kuja huku naye anasumbuliwa, wakati sisi wote ni wa Afrika, sisi wote ni majirani. Ndiyo maana tumeweka hiyo One Stop Center ili Watanzania na Wazambia wafanye biashara zao kwa raha na starehe, waweze kutajirika vizuri. Nakonde oye! Nakonde oye! Huu ni wakati umefika wa Watanzania na Wazambia kushirikiana vizuri. Mheshimiwa Rais amezungumza mashirikiano kati ya Tanzania na Zambia ni ya siku nyingi. Tulipopata uhuru palijengwa bomba la Tazama, tukatengeneza reli inayounganisha Tanzania na Zambia zaidi ya kilomita 1800. Leo tumeweka One Stop Center. Kwa nini tuchelewe? Tunataka Wazambia watajirike na Watanzania watajirike. Nakonde oye! Nakonde oye! Ndiyo maana nimeamua baada ya kufanya sherehe kule nije hapa, na baadaye tena siku nyingine nitapanga muda mzuri nije nitembelee Zambia vizuri ili tusherehekee vizuri katika maendeleo. Wakati wa kukwamishana biashara umeshapitwa. Nchi za Afrika zinatakiwa sasa zijenge uchumi wao, na nataka niwaambie uwezo wa Zambia kwenda mbele na kutajirika kiuchumi na uwezo wa Tanzania kwenda mbele kutajirika kiuchumi tunao sisi wenyewe wa Zambia na wa Tanzania. Zambia oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana ndugu zangu, ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ninafahamu kwamba patakuwa na ratiba ya bajeti ya mwaka huu. Nafikiri mwezi huu patakuwa na bajeti ya Zambia. Nimepitia hii barabara. Ninamuomba Mheshimiwa, niseme nisiseme, niseme nisiseme, ninamuomba Mheshimiwa rafiki yangu Rais Edgar Lungu, barabara hii ya kutoka hapa ifanane fanane na barabara ya Tunduma. Mnasemaje ndugu zangu? Ile Euro carriageway angalau isogezwe hapa ili magari yasiwe yanajipanga mengi barabarani, ili tufacilitate biashara. Yakitoka kule yanapita moja kwa moja, yakitoka huku yanapita moja kwa moja, na hayo ndiyo tuna maendeleo. Zambia oye! Lungu oye! Lungu oye! Nina uhakika Your Excellency, my brother Edgar Lungu, you have got that point that we are supposed to change a little bit, at least this area, to look the same as that side of the Tanganyika border. Na ninafahamu rafiki yangu Edgar Lungu atachomeka chomeka humo kidogo, angalau hata kwa kilomita ndogo. Zambia oye! Lungu oye! La pili, ameniomba rafiki yangu Mheshimiwa Lungu kwamba wameamua kuanza kulima korosho kwenye maeneo fulani ya Zambia, na ninafahamu korosho za Tanzania zina market sana na zinapendwa kwa kuliwa kwa sababu faida yake ni kubwa. Ukila karanga, mimi najua mnaelewa. Sasa korosho ni zaidi ya karanga. Kwa hiyo kazi ya kulima inafanyika vizuri sana. Ameniomba tani 50. Nafahamu korosho zinauzwa bei ghali kule, lakini nimeamua kumpa tani 25 bure. Na kwa sababu Waziri wa kilimo yuko hapa. Zile tani 25 tunampa bure. Tani zingine 25 ndiyo atalipia. Badala ya kulipia tani 50, atalipia tani 25 tu. Tani 25 zingine Watanzania watalipa kwa ajili ya ndugu zao wa Zambia. Na nimuombe waziri wa kilimo. Waziri wa kilimo yuko wapi? Waziri wa kilimo wa Tanzania yuko hapa. Kuna waziri wa kilimo wa Zambia hapa? Nani anayehusika na kilimo Zambia? Haya. Waziri wa kilimo wa Zambia na waziri wa kilimo wa Tanzania. Zile tani 25. Leo ni juma ngapi? Leo Jumamosi. Kabla ya Jumamosi inayokuja, tani 25 ziwe zimepakiwa kwenye makontena, ziletwe Zambia kwa ajili ya matumizi yake. Zambia oye! Na waziri ukachague zile mbegu kubwa kubwa kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zetu wa Zambia ili waanze kulima korosho, ili na wao uchumi wao upande juu. Zambia oye! Korosho oye! Lungu oye! Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwasalimu, lakini nataka niwahakikishie uhusiano kati ya Tanzania na Zambia utaendelea kwenda mbele. Nataka niwahakikishie wa Zambia ni ndugu zetu. Hata wimbo wa taifa tu wa Zambia na wa Tanzania vinafanana. Vinafanana hata sauti, lakini hata majina Zambia, Tanzania, kuna Tanza halafu mwisho inaishia na I A. Huku ni Zambia na inaishia na I A. Huku ni T A Ta, huku ni Zambia inaanzia Z A. Kuna B Zambia, huku ni Tanzania. Kwa hiyo it's almost the same. Kwa hiyo we are brothers, I can tell you, and sisters. Kwa hiyo tuendelee kushikamana vizuri ndugu zangu. Nchi hizi zote zifanye kazi kwa pamoja, tusibaguane. Tumezungumza pale kwenye boda na Mheshimiwa Rais Lungu amezungumza. Hatutaki wafanyabiashara wadogo wadogo wasumbuliwe pale mpakani. Wafanyabiashara wadogo wadogo ndio waliotupigia kura. Walimpigia kura yeye na mimi ndio wamenipigia kura. Ni lazima ile one stop center ifacilitate business za wa Zambia na wa Tanzania. Ndugu zangu, nimezungumza mengi na kazi yangu ilikuwa ni kuwashukuru. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Hapa shule ya msingi inaitwa shule gani? Au high school au form 5 au secondary? Inaitwaje? Nakonde Secondary School. Mwalimu wa Nakonde Secondary School yuko wapi? Au mwanafunzi wa Nakonde Secondary School? Au district commissioner wa Nakonde Secondary School? Njoo hapa bwana. Wewe ni nani?
Ni Sinkala Alex.
Ni ndio headmaster? Ni
Mimi ni District Administrative Officer.
District Administrative Officer of Nakonde.
Officer. Yeah.
So I'm just giving you a complimentary for the Nakonde Secondary School. I'm doing it now. Lakini hakikisha hiyo hela nitakayokupa usiile. Ukiila nitakutumbua kabla Rais Lungu hajakutumbua.
Nataka nichangie kwenye hiyo shule shilingi milioni 5. Nachangia milioni 5 ili zisaidie hiyo shule. Natoa hii hapa. Kwa hiyo nimpe huyu. I hope hata zira hizi hera. Siku nyingine nikija nitakuja kucheki maendeleo ya ujenzi, kama ni darasa, kama ni nini, la Makonde Secondary School. Sawa jamani? Akizira tumfanyeje? Akizira tumbua, si ndio? Haya, hii hapa. Thank you very much. Nakonde oye! Nakonde oye! Ah, no, no, no. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ndugu zangu, ninawashukuru tena. Ninawashukuru kwa kumchagua Mheshimiwa Lungu. Tunasaidiana sana. Sisi ni majirani wazuri, na nataka niwaambie nitaendelea kuipenda Zambia. Siku nyingine nitakuja, mtaenda mpaka ndani kule. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nakonde oye! Nakonde safi! Jamani, mnanipenda na mimi? Wangapi wananipenda? Wangapi wananipenda? Wanyoshe hivi mikono. Kwa hiyo nikija kugombea udiwani hapa mtanipa? Asante sana, Mungu awabariki sana, nawashukuru sana. Yes. Thank you very much, Aaron. Okay.
Mr. President,
Mpandishie.
Your Excellency, you're not going.
Yes. Sorry, Excellency.
Nakonde oye! President Magufuli oye! President Edgar Chagwa Lungu oye!
President Magufuli oye! Tamutemenwe nababipere ndalama tamulepo kusansamuka. Eh? President Magufuli oye! Asante sana, asante sana. What I want to say is to thank my brother here, wholeheartedly to thank him for what he has said. Iwe chive mbolo mfana chisungula sambira, wabashani kanshi iwe. Pekangusambilisha kwa chisungu okay. Icho ndelanda chakutila, ndetotela sana kumunandi uyu President Magufuli. I'm thanking my brother President Magufuli for what he has said and done. One of the things he has said is about development. I want to assure him that umusebo nalabombapo from Isoka to Nakonde. We have already started working on the road from Isoka to Nakonde to be a carriageway, just like it is in Tanzania. Umusebo twalabombelapo twalitendeka kale okufuma kuna kuisoka kwisa kuno ku Nakonde wala banokuba nawo ni dual carriageway flafine waba mutunduma. My brother, asante sana.
Thank you very much, my brother.
Two, shendalama bapela bakasukulu mushibomfye bwino pano ane nimbonako nekamboni. I'm the witness to that money. Ba MP nimbimona, so indalama shibombe bwino shilanga malufyanya. Yes. We don't like firing people, but sometimes people deserve to be fired because fyakuifwaila. The truth is that we are here to develop this country, to develop our people, and we are working hard to ensure that is done. So away against that standard, we will be fired. Simple. So this road will be done. The standard of life on this part of the border in Tunduma will compete with the standard of life in Tunduma. So that at the end of the day, Nakonde and Tunduma, same standards. Mleumfwa.
Chondela kwati wikala bwino kulya mulemona ku Tunduma nako kwine kuno kwalaba filya fine nomusebo twalitendeka kale fyonse fyo mulekumbwa ku Tunduma nakuno kwine fyalaba pakweba ati muleumfwa kwati muli bana ba chalo chinga chimo. That I want to assure you. Ifingi fyakulanda nshikwete kutotela fye munyinane. I just want to thank my brother for coming through and encouraging you. Let us work hard because we are Africans, we are Zambians, we are Tanzanians living together. And one thing he said, which is very, very important for you to remember, is we should treat ourselves with respect, love, and dignity for one another. Why should an African find it difficult to go to another African country? Abasungu nga baisa ni one day afika pa airport bamupera visa after. That has to stop. Why should foreigners who are coming out of the continent find it easy to access African countries and it's difficult for our own people? What we are saying is that we have to show charity begins at home. So we, the people in this region, should show that we respect and love each other and we have admiration and want to work for one another. Then others can respect us. But if we begin working in isolation, then we are going to lose the respect we deserve from outside and others in the region. So as a region, we are going to show serious efforts at integrating our people in all we do: trade, commerce, cooperation, politics, and everything. So I want to say it openly that I will support my brother, I will support Tanzanian people to trade freely with you, but standards have to be improved, and that's why we are here. So God bless you. Thank you, my brother. Asante sana, ndugu yangu.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.